Mfanyabiashara wa umri wa miaka 62 ambaye alikuwa mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 katika kaunti ya Isiolo ameishtaki serikali ya kaunti kwa kumpiga picha na kuzisambaza katika mitandao ya kijamii bila idhini yake. Mfanyabiashara huyo anasema ukiukaji wa haki zake za kibinafsi umemletea unyanyapaa na hasara kubwa katika biashara zake.
Osman Sharif alikuwa mtu wa kwanza kupatikana na virusi vya COVID-19 kaunti ya Isiolo. Sharif anadai kwamba picha yake na namba ya kitambulisho zilisambazwa mitandaoni na kumletea madhara ya kihisia kwake binafsi na familia yake.
Na pia nalalamika kwa county government kwa sababu hiyo madaktari, nilipigwa hiyo picha sikuwa sijui, wakasambaza picha yangu kwa internet, kwa WhatsApp na kwa social media.
Sharif alipona kabisa homa ya korona, ila anasema hana amani kabisa.
Hata nikitembea ndani ya Isiolo, watu wote wanasema ile mzee wa corona ndio hii, mzee wa corona ndio hii. Kwa hiyo kitu ilinisumbua sana. Hata kulikuwa na msichana yangu amesafiri kutoka hapa tarehe 8, alikuwa anaelekea Garbatula. Alipofika Maua, aliambiwa hii ni ile family ya corona. Msichana yangu karibu kupigwa huko na kuuawa. Kwa bahati mzuri aliokolewa na rafiki yangu moja, akamchukua kutoka huko akamrudisha paka hapa Isiolo.
Sharif ana duka la jumla mjini Garbatula na anamiliki mabasi kadhaa yanayohudumu kati ya Garbatula na mji wa Maua Meru.
Watu walikataa hata kufuata gari yangu. Gari yangu kwa mwezi mmoja hakuwa akifanya kazi. Watu wote wakiona wanatoroka, wanasema hii mzee ako na corona na hii gari ni yake. Gari yangu ingine anapeleka mizigo hapa Kulamawe, ikipeleka mizigo inarudi bila kununuliwa. Hata watu ile yangu wa mino, customer yangu ile mimi nauzia wa chakula kwa wanunuliwe chakula.
Osman Sharif sasa ameamua kuishtaki serikali ya kaunti kwa madhara ya kihisia kutokana na hatua ya wahudumu wa hospitali kudhuru haki zake za kibinafsi. Katika kesi hiyo anadai fidia ya shilingi milioni 25 kutoka kwa serikali ya kaunti.
Hata nimetayarisha wakili yangu ako Nairobi, anatayarisha kuandika barua na kutuma barua kwa county government.
Kuna makosa kubwa ilitokea hapo, vile mzee walipiga picha na nini na nini. Hiyo ilikuwa nidhamu mbaya, na mimi nasimama hapa kusema pole kwa familia, kwa Osman Sharif na familia yake na kila mtu yake. Mimi naomba msamaha.
Sharif vilevile amewahimiza Wakenya kutowanyanyapaisha wagonjwa wa korona kwani ni maradhi sawa na mengineyo. Rose Wangui, NTV.